Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, vijana wetu wapya waliokuja, mara nyingi huwa tunawaletea darsa kwa kurejea tena zile darsa zetu za zamani, ili na wao wapate faida. Na kwa hivyo katika darsa za nyuma tulieleza baadhi ya dua ambazo katika Qur'ani zimejaa tele. Tulikuwa tukiwafundisha watoto wetu na watu wote wakawa wanapata faida kwamba hizi dua zilizotajwa katika Qur'ani, hizi dua ambazo maneno ya Mwenyezi Mungu ndani yake yana uzito zaidi, halafu dua ambazo zilizonukuliwa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu tena mtu na mwenyewe ana dua zake, mambo yake ya kibinafsi naomba, lakini katika kwa wafadhali taban dua ambazo zilizotumika kwa baadhi ya mitume na watu wema waliotajwa katika Qur'ani na nini, wamesema ni uzuri na sisi kuiga dua kama zile ili tukapata faida. Tumeelezea baadhi ya dua kama mfano Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu amemkirimu kwa kumpa watoto katika utu uzima. Katika dua katika Surati Ibrahim aya 40 na 41, Surati Ibrahim aya 40 na 41. Lengo ni kwamba dua hizi tunataka tujaribu kuongeza katika idadi ya dua tunazoziomba baada ya sala, tuongeze katika zile ambazo tunazo tayari tunaziomba kila mara. Lazima mtu ajiboreshe katika kuomba, au sivyo? Na dua hii kama hizi zinamhusu kila mmoja. Nabii Ibrahim amepewa watoto katika umri wa utu uzima, amepata Ismail na Ishaq, hiba, tunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amemtunza na kumpa. Anaomba katika aya 39, anasema kwanza, alhamdulillahi alladhi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaq. Alhamdulillah, namshukuru na kila pahala, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tu. Alhamdulillah alladhi wahaba li, amenitunikia, amenipa mimi, ala alkibar, juu ya utu uzima, juu ya kwamba ni mtu mzima, zile sababu za kupata mtoto hakuna, ishafika utu uzima. Mke akishapindukia miaka 45 anaingia katika hali ya nini, ya menopause wanasema kizungu, yani khalas katika nini uzazi. Kwa hivyo 45, 46, 44 katika umri huo, yani miaka 50, 60, 70, si aghlab mwanamke kuzaa. Na utu uzima pia kwa mwanamume na kwa mwanamke. Lakini jua utu uzima, sababu zote za science wanazotumia wakasema hii sababu lazima hivi, lazima lazima, la, kwa Mwenyezi Mungu hakuna lazima. Mwenyezi Mungu apendavyo wewe. Kwa hivyo ni kwa hiba. Siku zote katika watoto kupata, kauli hii ndio inatumika, kwa sababu huna sababu yote unajifanya kwamba wewe ndio sababu. Mtu anamwacha mkewe kwa sababu hazai. Kwa nini? Kwa sababu anazaa watoto wengi au nini? Sasa yeye ndio anafanya hii jambo hili. Mwenyezi Mungu yahabu liman yashau inathan, anawatunikia anawataka mwenyewe kutoka kwake. Kajalia kama ndo sababu tu hiyo wakutane mwanamke na mwanamume, lakini hasa yahabu liman yashau inatha, anampa anayotaka watoto wa kike watupu, wa yahabu liman yashau dhukur, adhukur, na anapa anawataka vitoto vidume vitupu wanazaliwa, au sio? Si wapo watu kama hiyo, au sio? Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au wapa mix watu wa kiume na wa kike. Kapata mtoto mwanzo wa kiume, alafu wa kike, alafu wa kike tena, alafu wa kike tena, alafu wa kiume, au sivyo? Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au huwapa hawa na hawa, wa kiume na kike. Na pia wayaj'alu man yashau aqima. Njia zote za kupata watoto zimeshapita hapo, au sio? Mwenyewe mwenyewe hiba kutoka kwa Allah ni tunzo tunakutunza, anamjalia mtakaye kwa ni tasa, hawezi kuzaa. Njia zote wamejaribu, wamekwenda hospitali, wamekwenda huku, wamekwenda wote, hakujafaa kitu mpaka Mwenyezi Mungu. Na shemeji yangu mmoja kaka miaka 10, miaka 10 anataka mtoto apate. Baada ya mwaka 10, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sasa na watoto alhamdulillah, anapotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ndio alipoona kwamba Nabii Zakaria kama anaona na vyakula vizuri vizuri, mafuruti mazuri mazuri, Bi Maryam anamlea, anna laki hadha, umepata wapi? Qalat huwa min indillah, yatoka kwa Allah, inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab, hamna hisabu kwa Mwenyezi Mungu, anatoa anapotoka. Kamkuta katika mihrab kakaa naomba dua na huko na vitu vizuri vizuri, akasema hebu nami nikimbilie katika msala wangu ndani nimuombe Mwenyezi Mungu anipe mtoto. Hunalika daa Zakaria rabba, Mwenyezi Mungu kambashiria baba, akashuka malaika anaambia utapata mtoto na muita Yahya. Subhanallah. Kwa hivyo alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibari Ismaila wa Ishaq, namshukuru, nastahili alhamd kwa sababu ndio amenitunza, sio kwa sababu zangu mimi utu uzima, mimi mke wangu sote wazee, jua utu uzima umenipa Ismaila na Ishaq. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mola wangu mlezi ni mwenye kwa hakika. La inna na la zote taukid ala taukid, kutia nguvu juu kutia nguvu. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mwenyezi Mungu mwenye kusikia dua. Yani kweli tunasema kwa Mwenyezi Mungu anatoa atakavyo, lakini usisahau kwamba alikuwa akiomba sana miaka yote. Inna rabbi la samiu dua, hakika Mwenyezi Mungu anasikia dua yangu. Kumbe ulikuwa ukiomba siku zote, ndio mpaka leo kwa sasa hivi ndio time itakupa ndio utu uzima wako. Subhanallah. Yani ud'uni astajib lakum, kasema Mwenyezi Mungu. Sasa usiseme mshamwomba Mwenyezi Mungu jana leo, lakini naona patupo hamna chochote. La, unatazama subira yako mwenyewe, anapotaka yeye anajua wakati munasib kwa kweli kupata mtoto, sio? Kwa hivyo Nabii Ibrahim alikuwa wakati wake munasib apewe Ismail na Ishaq wakati mmoja, baina yao miaka 13 14 katika utu uzimani. Inna rabbi la samiu dua. Sasa ikiwa umeshanipa, nisinyamaze kimya. Hizi dua mbili katika aya 40 na 41 nataka mzihifadhi. Dua zinasema hivi: Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Nimeziandika hapa aya zenyewe tutakusoma leo. Leo kidogo na wengine wataziandika, tusihifadhi. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ongezeeni katika listi ya dua zenu za kila siku. Sio zinapita bure. Leo tunatoa darasa, mtu aifanye kazi bwana. Zifanyeni kazi, mzihifadhi hizi dua. Umesikia? Aya ngapi? 40 na 41. Sura gani? Sura Ibrahim, juzu ya ngapi? Ya 13. Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati, nijalie mwenye kusimamisha sala na kutekeleza kama ipasavyo kutekelezwa na nguzo zake na suna zake na kila kitu na adabu zake, sawa? Hii ndio maana muqima sala. Rabbi ja'alni, yani sio kwa mwenyewe uhodari wako, la, omba kwa Mwenyezi Mungu akujalie. Rabbi ja'alni muqima salati min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, nijalie nisimamishe sala zangu nisitekeleze kama ipasavyo na dhuria yangu, vizazi vyangu, na utakabal dua, yani ongeza dua baada ya sala zako. Na hii moja katika dua ongeze, na Mwenyezi Mungu inshallah atakabal kwenu. Mtaongeza inshallah, inshallah. Rabbana taqabbal dua. Lakini anajiombea yeye na dhuria yake, vizazi vyake, kutoka watoto wake na wajukuu zake na virembwe vyake na vinyinginya vyake na vitukuu vyake. Baadaye hajasahau na wazee wake. Tazama aya 41, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumu alhisab. Ewe Mola, ighfirli, naomba maghfira yako, sio mimi peke yangu, waliwalidayya, na wazee wangu wawili, babangu na mamangu, walilmu'minina, na waumini wote, kawatia katika hesabu. Hebu wewe mmoja unaombea waumini wote walikuwa duniani. Hebu tazama dua ikitakabaliwa, sababu ngapi unazipata kwa ajili ya kuombea wenzako? Dua nasaha ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia namna gani alivyofahamisha mitume wake wakawa naomba, na wewe unafahamisha. Wallahi, hii ni zawadi nzuri kutoka kwa Mola mwenyewe, kwa mdomo wake mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa maneno yake mwenyewe. Kwa hiyo na sisi lazima tuziombe dua hizi, tusipuuze jamani. Unapata kuombea wazee wako, rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina, na waumini wote, yauma yaqumu alhisab. Tukifika mbele yako tuna uwezo gani wa kuweza kustahamili yale ulioweka kwa ajili ya wale ambao usiokuwa radhi nao? Rabbana ighfir li walidayya walmu'minina yawma yaqumu alhisab. Natoka katika aya hii Aya hii tunakwenda aya pili, tumeandika hapo Al-Furqan au Namli, uko katika basi mimi nayo yangu Sura Al-Furqan. Sura Al-Furqan, Mwenyezi Mungu atajia katika aya za mwisho katika wale wenye kusali usiku, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, walladhina yabituna lirabbihim, wakikaa katika usiku kwa ajili ya ibada zao, kwa ajili ya Mola wao, wa huko wasujadan, wakisujudu, wa qiyama. Walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Walladhina, na wale ambao katika sala zao za usiku, katika qiyamu layl, yaquluna, wanasema nini? Rabbana asrif anna adhaba jahannam, ewe Mola, asrif anna, tuondoshee, tuepushe nayo, iweke mbali na sisi. Rabbana asrif anna adhaba jahannam, ewe Mola tuweke mbali na adhabu hii. Kwa nini? Inna adhabaha kana gharama, inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake siku hiyo ni yenye kuendelea, haisiti. Innaha saat mustaqarran wa muqama, hakika hiyo jahannam ni kituo kibaya sana cha kufikia mtu. Saat mustaqarr, saat mustaqarran wa muqama, wa saat muqama. Na pia ni pahala ambapo pabaya sana pa kukaa, kituo. Mustaqarr na muqama ni maana moja, pale ukishafikia ndio ukae milele hapo. Maneno mawili kwa maana moja, ni pabaya, makanu sayyi. Saat mustaqarra wa muqama, jahannam hiya saat mustaqarran wa muqama, pahali pabaya, kituo kibaya cha kufikia na kuendelea kukaa. Kwa hivyo dua hizi mbili ukiwacha zile Nabii Ibrahim alikuwa akiomba, na hii wale Ibadur Rahman wanaomba. Dua hizi zinanukuliwa na Mwenyezi Mungu, wale Ibadur Rahmani, waja wema ambao Mwenyezi Mungu Arrahman anawapenda. Hawa anataja wale wenye kusimama usiku wakisali na wakiomba dua hizi. Kwa hivyo inabidi tuongeze na sisi katika dua zetu, au vipi jamani? Mtaongeza? Walladhina yaquluna nini? Rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Nyepesi kuhifadhi na wengine wameshahifadhi, au sio? Rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Nyepesi eh? Mara moja. Hebu tusome pamoja jamani. Rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Hizi dua zinaombwa na Ibadur Rahman, wale wema Mwenyezi Mungu kushakuwa radhi nao. Omba na wewe haya, na wewe ingia yalla pamoja na katika kwenye listi ya Ibadur Rahman. Dogo hilo hautaki, si unataka, sio? Kwa hivyo ingia, inshallah Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atasema yalla, utaingia katika listi hii, yalla na wewe tukutie, utakuwa na wewe unatiwa, ushaondoka duniani na Mwenyezi Mungu asema walikuwa wakiomba, na sasa Mwenyezi Mungu yuko radhi nao. Alladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha saat mustaqarran wa muqama. Surati An-Naml aya 19. Hii ni aya ambayo pia jamani, dua muhimu sana tuzihifadhi, na najua wengi wameshazihifadhi, lakini kwa wale wanazijua lakini hawazisomi, leo ni fursa kukumbusha wazisome. Kwa wale ambao hawajahifadhi wazihifadhi. Na dua hii inanukuliwa kwa mdomo wa nani? Nabii Suleiman. Mwenyezi Mungu anatuelezea wakati Nabii Suleiman alipofika katika bonde na huku kuna dudu chungu, anatoka dudu chungu mmoja katika wao anahadharisha wenziwe, hata idha atau ala wadi naml, aya 18 surat Naml, hata alipofika katika bonde la wadudu chungu, hata idha atau ala wadi namli qalat namlatun, amesema kijinamla cha kike, namlatun muannath ya kike. Na sasa hivi science wamegundua Kwamba wenye kufanya kazi zote, wenye kusimamisha koloni, ufalme wao ule, mustamarat zao wote ni wanawake wenye kufanya kazi. Namla, qalat namlatun, kasema nini namla? Akawaita wenzio wote, ya ayuha naml, enyi wenzangu, ndugu zangu na kaka zangu na wazee wangu ndio pamoja, ya ayuha namlu dkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu. Jeshi la Sulemani limekuja, mwanzo wake alionekani, mwisho wake alionekani. Alikuwa katika wafalme wakubwa wa karne za zamani, mmoja Nabii Sulemani. Wafalme wane wanaosifika katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wamehukumu ulimwengu wanne, wawili makafiri na wawili Waislamu. Ama wale makafiri alikuwa Bukhti Nasr, na wa pili nani alikuwa Bukhti Nasr na pili msahau tena. Na wale walikuwa waumini Nabii Suleiman na Dhulqarnain, Nabii Suleiman na Namrud ibn Kan'an aliotajwa katika, alipambana na Nabii Ibrahim katika aya za mwisho juzu ya tatu ukisoma, akasema ana uhi wa umiti, atakabbar mpaka akajifanya yeye ni Mungu. Astaghfirullah. Namrud ibn Kan'an. Hawa wawili makafiri, na katika waliokuwa Waislamu waliokuwa na nguvu wakatawala mashariki mpaka magharibi, wakaamarisha ufalme wao. Mmoja ni Suleiman, wa pili Dhulqarnain, kama kisa kinavyokuja katika sura Al-Kahf. Lakini hapa Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu amempa mambo mengi ambayo mitume wengine hawajapewa. Ufalme wake, jeshi lake, mashetani, majini na binadamu na wanyama na ndege na jeshi kubwa sana. Na Bilqis ameshuhudia nguvu alizopewa na Bilqis mfalme wa Saba. Katika sura Saba inaelezea kwamba aliposikia ndege Hudhud kwamba wanaabudu jua, Nabii Suleiman akataka kueneza Uislamu ufike mpaka kwao. Kisa kirefu, hatuendi katika kisa hichi, lakini kwamba moja katika vifaa aliopewa hiba kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Nabii Suleiman, upepo na mashetani wanafanya kazi kwa amri zake. Kullu banna'in wa ghawwas, wenye kujenga, wenye kupiga mbizi baharini, kutoa vitu vya thamani. Na Nabii Suleiman pia kapewa kujua mantiq at-tayr. Tayr, Hudhud kazungumza naye, hawa wanasikia, wanasema huyu namla, ya ayuha namlu dkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, jificheni, jeshi linakuja, watakukanyageni kanyageni, watakusageni sageni. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Akamtafutia sababu hapa, wao rahisi wanapita, lakini sisi tujihifadhi mbio. La yahtimannakum, hutam maana nini? Sio kusagika kwa ukavurugika kama unga, la hutam bimaana kitu kama sandarusi, kama glasi, ukitupa kinavunjika, kinapasuka, vigae vipande vipande, sio ndege inapokuja ikaanguka ikatuka, meli ikagonga mwamba au kagongana na meli nyingine, unapatikana vipande, inasema hutam. Hutam maana nini? Inavunjika kitu. Na sasa kwa nini iseme la yahshiqannakum, la yani wasikusage sage kama kitu kinasage ikawa kama unga mfano, la yahtimannakum. Wamegundua sasa kisayansi kwamba mwili wake juu kama sandarusi, kama glasi wepesi, kama chawa mtafia, unapotaka kumua unasikia tu kwa mbali, sio kwa sababu ya miili yao nje ni inasababisha sio kusagika, bali nini, kuvunjika. La yahtimanakum Suleiman wa junuduhum la yash'urun, nao wahisi. Pale Nabii Suleiman baada ya kusikia maneno yale alitabassam, fatabassama dhahikan, huku anacheka, tabassam na kucheka, min qawliha, kwa kauli ya nani? Ya namla, nimekusikia, tutakusubiri, tutapita njia ya pili sisi, msiogope, sina maana yake, sio? Lakini pale pale, hii ni fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema siku zote sisi watu kwenye maduka yao wanaandika hadha min fadli rabbi. Anauza biashara nzuri, anaandika nini? Hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila kutoka kwa Allah. Basi anasita pale, kamilisheni aya, liyabluwani, anipe mtihani, ashkuru am akfur, nitashukuru au nitakufuru, au sio? Ili upate kujua, sio fadhili rabbi basi ukanyamaza, la. Kwa hivyo hapa fatabassama dhahikan, anacheka na furaha kwamba Mwenyezi Mungu amempa kitu kikubwa, darasa kubwa.
Qala, dua hii anatufundisha Subhanahu tuihifadhi, aya ya 19 surati An-Naml. Qala, anasema nini? Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Tukielezea mbio mbio, anamwomba Mwenyezi Mungu nipe fursa ya kunini, an ashkura, nishukuru neema yako alati an'amta alayya, ulinineemesha neema hii, yani kama kwamba nakuomba ulitakabali shukrani yangu kwa kukuletea kwa hii neema ulionipa, na sio mie tu, kwa malezi mazuri niliyopata kwa wazee wangu, kwa baba na mama. Babake nani anaitwa Suleiman? Mzee nani? Daud. Na wote walikuwa mitume na wote walikuwa ni wafalme. Basi wa ala walidayya. Hii dua pia unapoomba kule, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu hisab. Na hapa hii dua nyingine kwa wazee unaweza kuhifadhi, unapata double. Wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu, unaombea wazee, na kule waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, surati Isra. Pia sawa, rabbi ighfir li wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira wa ala walidayya wa an a'mala an ashkura ni'matik wa auzi'ni an a'mala salihan, nijalie kwa niweze nini kufanya salihan, sio salih yote tu, salihan tardah, ambao unaridhika nayo wewe Mola. Unaomba Mwenyezi Mungu atakabali, sio? Halafu kisha kwa tawadhu yako uwe kama alivyosema Suleiman, wa adkhilni, na mimi pia unipenyeze tena, sio nipenyeze tu hivi, kwa rehema zako, birahmatika. Nipenyeze wapi? Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, katika waja wako salihin. Anaomba awe katika miongoni mwa waja nini? Salihin. Kule katika dua ile anaomba Mwenyezi Mungu amtie katika listi ya nini? Ya ibadur rahman. Aya hii rabbi auzi'ni an ashkura. Kuna nyingine sisomi sasa hivi kwa sababu time ishakuwa refu, lakini nendeni unaposoma dua hii usome katika surati al-Ahqaf katika aya ya 15 hii, wawasaina al-insana biwalidayhi husna, tunamhusia binadamu, hii wasia wake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na unapofika miaka 40, hata idha balagha 40, anaomba dua hii mtu ananasihiwa na Mola. Kwa hivyo unaposoma dua hii jaribu kuhifadhi na ile rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka. Kutana, tazameni kazi mnayo nyinyi baina aya 19 surati An-Naml na aya 15 surati Al-Ahqaf, mwanzo wa juzu ya 26, zikampea hizi dua mbili, halafu zitie katika listi yako ya dua za kila siku. Jamani, muhimu hizi dua. Sijui kwa sababu mmetoa labda dua nyingi, na nafikiri mnaweza kuzihifadhi, wengine mtazihifadhi mnazipuuza, lakini zichukulieni kwa hima jamani, hizi dua muongeze katika listi ya dua za kila siku jamani. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsante.